Hii ni Chapesa Media, tupo kwa Shabani Mpira Pesa. Mimi naitwa Wazili Tambiko, lakini nyuma ya kamera Director Runde. Tunazungumza michezo, hii ni exclusive interview. Tupo na Shabani Mpira Pesa. Shabani, habari yako?
Habari yangu mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, mzima wa afya kabisa.
Kwema.
Kwema alhamdulillah, sema kidogo leo Alhamisi nimechelewa kuamka, ndio maana naona kama na kausingizi singizi. Unajua watu wa Simba hatuna wasiwasi bwana. Kwa hiyo muda wote unapojisikia unaamka tu, haina shida. Kwa hiyo leo kwa furaha ya goli la juzi la Elie Mpanzu na Ladack Chasambi, mpaka leo furaha nayo. Kwa hiyo nimelala sasa hivi na ndio nimetoka kuamka inshallah.
Au kileleni kuna baridi?
Kileleni tumeshazoea kwa sababu kileleni sio Tanzania tu. Kileleni hata kwenye shirikisho sisi tuko kileleni. Sababu kuna watu wanaona kama sisi tunaongoza tukiwa Tanzania tu, lakini sio Tanzania. Hata CAF wanajua kwamba Simba iko kileleni katika kundi lake kule shirikisho. Kwa hiyo swala la kileleni kwetu hiyo sio shida zetu, ni shida zao wengine.
Shabani, umeona mambo aliyofanya Ladaki Jumaa Chasambi? Walimbeza Young Africans, mashabiki baadhi ya Simba wengine wakambeza, lakini KMC akadhihirisha umma, mimi ni mchezaji wa Simba naipambania Simba Sports Club, na wana Simba wakamchangia siku ile, na Young Africans waliahidi nayo kumchangia, watu wakauliza pesa zipo wapi?
Unapomzungumzia Ladack Chasambi ni kijana ambaye katoka timu ambayo inatengeneza vipaji Tanzania. Kabla ya Azam alikumtibwa. Unapozungumzia Mtibwa unazungumzia klabu ambayo inatengeneza vipaji vya mpira Tanzania. Hiyo lazima tukubali. Yaani hiyo haina kipingamizi. Ladack Chasambi ni mojawapo ya vijana ambao wamezalishwa na Mtibwa Sugar kutoka Manungu Complex. Kwa hiyo kama kuna mtu ana doubt na kiwango cha Ladack Chasambi, basi huyo sio mtu wa mpira. Lakini kwa mtu wa mpira yoyote anayejua matunda yanayozalishwa katika mashamba ya miwa lazima yawe na thamani. Tumewaona wengi wametoka Mtibwa na wamefanya mambo makubwa. Tunamuona mpaka leo Mzamiru Yasini yupo ananguruma. Tumemuona Ramadhani Shiza Kichuya mambo yanayofanya. Tumewaona wengi. Kwa hiyo kwa mchezaji kama Ladack Chasambi, kama kuna mtu alikuwa anabeza au anataka kumtengenezea mazingira ya kumuona kama sio mchezaji sawa sawa, hiyo ni upeo wake na kutofahamu au kufuatilia mpira wa Tanzania. Lakini kwa mtu ambaye anajua mpira wa Tanzania, Ladack Chasambi ni mchezaji nyota na ni bado kijana mdogo na katoka kwenye sehemu ya mpira, yani kakulia kwenye malezi ya mpira Mtibwa pale Manungu Complex chini ya afisa habari wao Tobias Kifaru Ligalambwike. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi sina shida naye na wala sina doubt na yeye hata kidogo kwenye mpira, ila kosa alilofanya alilifanya kwenye dakika 90 na makosa yale wanafanya wengi, sio Ladack Chasambi peke yake, wengi tu wanafanya. Kwa hiyo baada ya lile kosa, sisi wana Simba ambao tunaifuatilia timu yetu ya Simba na tunaipenda Simba na tunapenda mpira wa Tanzania na tunawapenda vijana wetu wa Tanzania, kosa lake tulilisamee toka tukiwa Babati. Tukasema kijana kafanya kosa, then tukampa moyo na tukamwongezea morali kwa kuzungumza na watu ambao hawaelewi maana ya mpira. Mwisho wa siku kadhihirisha kwamba yeye ni nani katika mpira, kafanya kazi mzuri juzi, achilia goli. Shughuli aliyofanyia Prison. Shughuli aliyofanyia Prison dakika 90. Nadhani mabeki wa Prison ukienda kuwahoji watakwambia yule mtoto shughuli aliyofanya kila mtu kalala kwa staili gani.
Watu mpaka jezi wakachapisha Ladaki Chasambi, Bugatti Chasambi.
Hawajielewi. Yaani kwenye mpira kuna watu wameingia sasa hivi kwenye mpira wanaangalia maslahi yao kuliko hata kuangalia mpira wenyewe jinsi ulivyo. Walitengeneza kwa sababu ya kumrudisha kijana nyuma, na hili tunalipinga. Hata sisi Simba hatuwezi leo mchezaji wa nyuma mwiko akakosea ukatengeneza jezi. Mimi labda niwaambie tu, mechi yetu na Kongo, Tanzania na Kongo, mechi muhimu, Clement Mzize kafunga goli, katufunga Tanzania kuwafungia Kongo kwenye mechi muhimu. Ulimwona mtu wa Simba kaandika jezi ya Clement Mzize, sijui afisa habari wetu mwenye akili nyingi Ahmed Ally kaandika si Clement Mzize si nini?
Uzalendo.
Hakuna, kwa sababu uzalendo kwanza Mtanzania. La pili vile vile yule kijana anahitaji mafanikio, asonge mbele. Kama wewe ambaye unaelopoka Kwa kutegemea sauti yako na kelele zako, dakika 90 uchezi, mdomo wako tu ndio unakupa riziki, na yule ategemea mguu wake acheze ili apate riziki. Sasa unapoenda kumkashfu au kutengeneza vitu vya kumrudisha nyuma, unamharibia maisha yake yeye pamoja na familia yake. Hao maafisa habari ambao wanazungumza haya mambo kishabiki, walikuwa hawana maisha mazuri yoyote huko nyuma, lakini baada ya kuingia katika vilabu ndo wamepata riziki. Sina maana ametoka hatua moja ameenda hatua nyingine.
Kwani kuna wale wengine kwa hana riski huko nyuma.
Si walikuwa na maisha ya kawaida wote, wakina huyo Ali, yule mzungu nani, mzungu nani, mzungu. Ndo si ndo Bugatti, wote walikuwa na maisha ya kawaida tu. Hao ndo ukweli. Lakini mpira na ndo umekuja kuwapa pressure juu, ndo wamejulikana. Wengine sasa hivi wanatembelea magari mazuri. Enzi hizo tulikuwa nao mitaani wanazurura ovyo, uongo, wanasaidiwa saidiwa. Lakini leo hii wamepata umaarufu kwa sababu ya hao wachezaji ambao wanaowabeza. Sasa inafikia kipindi kijana kama Ladack Chasambi, kijana mdogo kabisa, anajitafutia maisha ya kuishi na familia yake ili aishi maisha bora. Kafanya kosa dogo, tena sio foreigner, ni Tanzania. Unaenda kumwandikia jezi, unampunguzia morali, unamwongelea maneno ya ovyo. Hii haisaidii. Hii ni kitu ya kupingwa kwa Watanzania wote. Uwe Yanga, uwe Simba, uwe Mtibwa, hivi ni vitu vya kishamba. Anapokosea mtu lazima aweze kuwekwa sawa, kwa sababu yule hajakusudia kufunga lile goli, lakini makosa tu kimchezo. Lakini watu wametengeneza mpaka jezi ya kutaka kumdhihaki, wamechangisha mpaka hela. Haya, angalia hapo kwa matapeli sasa. Hela washachanga iko wapi? Mbona sawa wampi hela? Ndio ujue kwamba kuna watu wanatafuta riziki kupitia migongo ya watu. Wamechangisha hela ya Ladack Chasambi, wampe hela yake.
Ila mpaka keki walienda nao uwanjani.
Mpaka keki, na ile keki wampe yale mwenyewe. Hela wamechangisha na keki wametengeneza na jezi za nyungu nyungu wameandika majina ya nyumba nyuma Ladack Chasambi. Wavae zile jezi na ndio ustaarabu ulivyo. Tena jezi wamezifungia. Mbona hiyo hela walochangisha hawajampa? Mwisho wa siku mpaka rais wao anaojua na waandishi wa habari anakataa kufanya hata interview wakati timu yake imetoka sare. Tena kwa masikitiko makubwa, rais wa vilabu unashindwa kufanya interview timu yako imetoka sare na JKT Tanzania. Wewe rais una sifa gani sasa?
Engineer
Nilimsifia sana lakini nimemkata max 5 toka juzi. Nimempunguza, sio hatoshi.
Klabu barani Afrika.
Ni mwepesi wa moyo kwa sababu mpira una vita. Kwenye vita lazima upambane. Sasa Engineer Hersi katoka sare na JKT Tanzania hajafungwa. Waandishi wanataka kumuhoji kwa nini timu yako hivi na hivi, kakataa tena. Chawa anaenda anaputa mkono wa mwandishi wa habari ili mradi asimuhoji. Huo sio ustaarabu, ni mpira. Kuna kufungwa, kushinda na kutoka sare. Sawa sio bwana? Mbona sisi tumefungwa na watu maisha yamezidi kuendelea.
Na mnukuu meneja wa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema kuna mijadala mingi redioni inafanyika wakimzungumzia sana Prince Mpumelelo Dube kuliko Leonel Ateba Mbida. Kwa jinsi Dube anavyofanya makosa yake watu wanakuwa wanamzungumzia sana kuliko Leonel Ateba Mbida.
Waandishi wa habari wote wamewafundisha wao kuzungumza haya mambo. Waandishi wa habari wote lazima tuzungumze ukweli. Kwa hiyo yeye aache watu waseme, kwa sababu hivi vitu wanavitengeneza wao. Mwandishi anapozungumza kwa kumsema mchezaji wako, kuna time anamjenga, kwa sababu anasikiliza kauli za watu jinsi wanavyolalamika, ndo anaongeza juhudi. Asipige porojo. Dube anasemwa, baada ya kusemwa Dube kafunga, baada ya kusemwa Ateba kafunga. Ateba na goli ngapi?
Anasema Ateba asemi, lakini Dube ndo anaimba muda wote na wachambuzi pamoja na
Muongo, muongo, sio kweli. Ateba anasemwa kila siku, anasemwa, lakini anataka asemwe kwa kashfa, iko hakiwezekani. Nyi waandishi mnajua jinsi ya kumsema mtu, lakini yeye anataka yule Ateba asemwe kwa kashfa, alafu Dube asifiwe. Ateba anasemwa katika vyombo vya habari, yeye anasikiliza redio zote, asikilize redio, atasikia watu wanaposema. Asikilize redio, yeye anasikiliza sehemu anaposifiwa Dube tuna Aziz Ki. Asikilize redio za watu wa michezo.
Ali
Kuna watu kuna redio yeye afungulie, najua kabisa.
Shabani.
Redio alokuwa Jemedari Saidi na hisi asikilize.
Kwa nini?
Asikilizi, si ndo mbabe wao. Juzi kaweka MP uwanja mzima pale, watu hawajamwaga judgment. Kamwaga MP uwanja mzima pale. Watu wamerudi na mafurushi yao ya dawa nyumbani. Kila ukitaka kuinama MP wawili wamesimama nyuma yako. Kila ukitaka kuingia chumbani na chupa ya dawa MP watatu wako mlangoni. Hawajamwaga chochote hivyo.
Hizo nangu.
Kamanda huyo. Kamanda. Kama wale kweli wako kimichezo na wanatoa hamasa, watengeneze jezi za Nangu kwenye jezi yao ya Yanga, waende kuandika Nangu mgongoni.
Kwa sababu na ndio inspector aliyomaliza shughuli siku ya mechi ya JKT. Kakaba maseka wote wale maveterani. Kakaba veterani Chama, kakaba veterani mzee wa mapenzi ni uwe Aziz Ki, kakaba Prince Mpumelelo Dube mzee wa nchecheme nchecheme, kakaba Pacome Zouzoua mzee wa kutia dawa, kakaba wote wale kamaliza, kakaba mdogo wangu Clement Mzize, kila kipita nangu yuko uvunguni, kila kipita huku mzee nangu yuko uvunguni. Kwa hiyo mambo yameenda burudani. Kwa hiyo kilichowaponza kwanza imani za kishirikina. Kilichowaponza cha kwanza iko imani ya kishirikina, lakini la pili warudi kwenye mpira. Huwezi kufukuza mke kila siku. Wewe ukioa umefukuza mke, umefukuza hata watoto wako watakuwa na heshima mbovu, kwa sababu mwanamke uliomuoa huwezi kujua mazingira yake yakoje. Mpaka sasa hivi ligi hii tuko raundi ya 18, washabadilisha makocha watatu. Unafanyikiwa vipi? Maana wanatafuta mchawi wakati wenyewe wachawi. Haya, shughuli imeenda, wanacheza mechi na JKT Tanzania. Waganga hao wamewambia kule Jemedari Saidi, mzee Mangungu, si na nani wameenda kuloga mechi, kwa hiyo msiende kufanya mazoezi, tutakutana si ile siku ya mechi. Wamejiondoa kwenye mchezo wenyewe kwa sababu ya kusikiliza vyungu, kwa sababu kama wangeenda kufanya mazoezi wangejua mazingira, ule uwanja, wanajua wanafanyaje. Hawajaenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo vyungu vina nguvu kwenye klabu ya Yanga kuliko hata mpira. Na ndio maana matokeo wamekosa. Kwanza wamefukuza walimu mfululizo. La pili wanaamini imani za kishirikina kuliko hata mpira wenyewe. Ndio maana hata timu yao ikitoka sare au ikifungwa, usikii mshabiki wa Yanga yoyote au kiongozi wa Yanga anakuambia kwamba huu ndio mchezo tumepoteza. Wanakuambia tu Simba ametuloga, Mzee Dalali ametuloga, Mangungu ametuloga. Sasa uchawi unacheza wapi?
Wanasema nyinyi mnacheza mechi zao. Nyie Simba
Yanga na JKT Tanzania kuna mchezaji gani wa Simba kacheza? Kuna mshabiki gani wa Simba kacheza?
mnaingiza.
Kuna kiongozi gani wa Simba kacheza? Mpira unachezwa kwenye pichi jamani. Mimi nasema Yanga wanawapoteza watu kwenye mpira.